Yes bana, mambo vipi? Tupo na Tajiri Chui, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi na of course tuko maeneo yake ya kujidai. Juzi kati hii gari kama vile nimeifananisha ndo kama ile ambayo mama alikabidhiwa na mwisho wa siku akaikataa kutokana na sababu zake za msingi ambazo anazielewa yeye. Ana gari moja tu Tajiri Chui. Tajiri, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh, uko poa?
Fresh, mambo yanaje?
Kama kaa, mama alikataa gari, nimeiona hapa.
Bwana unajua mama alikataa gari lakini ni jambo ambalo limeniumiza, limeni affect hata afya yangu kidogo imerudi. Nilikuwa na kitambi.
Na watu hawajakuzoea hivi by the way.
Hajanizoea hivi. Mimi nilikuwa na kitambi bwana, sijala siku 3 leo. Unajua mama ni mama, sio afu mama sio mara ya kwanza. Kuna zawadi nyingi kama alivyosema siku ile, kuna zawadi nyingi sana nishai kumtumia. Sio mara ya kwanza mama kumpelekea zawadi. Nimekuwa nikimpelekea zawadi mara nyingi sana, anakuwa anazikataa. Bro, mimi nakwambia mimi familia yetu au ukoo wetu, mimi ndio kijana ambaye nina pesa nyingi kuliko mtu yoyote. Sababu sisi ukoo wetu ni watu ambao mlo mmoja kwa siku, umeelewa? Kila mchana basi mpaka tena usiku, umeona bwana? Kwa hiyo ni familia ambayo ilikuwa hali duni sana. Ndio maana mimi nilitoka nyumbani nikiwa na miaka 19. Nilipotoka pale nikaenda mjini kujitafuta, sijui pa kukaa, sijui pa kulala, sijui ndugu yoyote mjini Dar es Salaam hapo. Kafika kujipambania, kujitafuta, mwisho wa siku maisha yakatiki, Mungu akabless, unajua ile. Baada ya kufanikiwa sasa katika ukoo wetu ule, ndugu ameanza kama hivyo maneno mengi, mara Freemason nini, unajua ile. Basi ikawa bwana akiumwa nyumbani mtoto tu, akiumwa mtoto tu nyumbani pale, Tajiri Chui. Mtu akidondoka hata kwenye basikeli, ajali ya basikeli, asitoke damu, akitoka damu Tajiri Chui. Ushaona bwana, lakini nashukuru sana kwenye ukoo wetu au kwenye familia yangu mimi, baba yangu, mama yangu wote wako hai, mpaka wadogo zangu mpaka kaka zangu wako hai. Hajawahi kupotea hata kufariki hata mtoto yote yule. Mpaka watoto wao wako hai. Yaani hicho jambo ndo nashukuru sana. Yaani najiuliza, je, ningefanikiwa alafu akapotea mzazi mmoja wapo pale, unafikiri ukonge nishukuaje? Kama sasa hivi tu anakuwa ananichukia na namna hiyo kwa vitu kama hivi. Ni jambo ambalo sasa nimelivumilia muda mrefu, nimeshindwa kulitatua. Nifika hatua mpaka nikawaza mpaka kunywa sumu bro. Sema mpaka ninywe sumu kabisa, maana ni jambo ambalo limeniumiza, nikasema hata kuishi sasa nishatafuta hela basi ngoja niwaachie waishi nazo hizo mali zinatosha, ambazo ni na magari matatu sasa hivi. Na hii Range nyeupe hivyo na hii ya kijivu hii ambayo nimemwazimisha mwanangu Tundamani ameenda nayo kwenye show Mbeya, ambayo ni Range ambayo nimejuzi kati hapa. Na hii ambayo ni ya zawadi Kwa ajili ya mama.
kwa ajili ya mama.